إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Je, umemwona Yusufu yule kijana wa Kiebrania?
الولد لا، فأنا
Hapana, kwa kweli mimi sijamuona. Kwani ulikuwa umefuatana naye?
حينما
Ni kweli mimi nilifuatana naye, lakini pale nilipoangalia nyuma sikumuona kabisa.
اليح
Kwa hakika mimi Bwana alinipa kazi ya kumlinda yule, na endapo kwamba atapotea yule au kutoroka, basi mimi nitapewa adhabu kubwa kabisa. Basi kwa kweli kijana huyu Rajwal ambaye alipewa kazi ya kumlinda Yusuf, basi akaendelea kumsaka Yusuf katika mahala pote pale. Basi akafika mpaka katika maeneo ya lile kaburi. Alivyoangalia kwa ndani mle akamkuta Yusuf amelalia kaburi. Basi kwa kweli kijana Rajwal alipandwa na hasira kweli kweli.
إذا لقد هربت
Yaani wewe ulidhani kwamba unaweza kunikimbia mimi? Basi kijana akamchukua Yusufu na akaanza kumpa kichapo kweli kweli. Basi wakati Yusufu anapewa kile kichapo na Yakobo, huku moyo ukatikisika. Yaani kwa namna jinsi anavyompenda anapigwa Yusufu, lakini anashtuka yeye huku nyumbani.
أخشى أن حبيبي
Kwa hakika ninahofia inawezekana hivi sasa Yusufu yupo katika hali mbaya. Mtume wa Mwenyezi Mungu, kwani kuna jambo gani?
يوسف ليس،
Kwa kweli Yusufu hayupo katika kheri kabisa hivi sasa.
حبيبي يوسف ليس
Kwa kweli mwanangu Yusufu hayupo katika kheri. Huku bwana Rajwal anazidi kumpa kichapo Yusufu, kiasi ambacho mpaka Yusufu damu zikawa zinamtoka puani na mdomoni kutokana na kile kichapo ambacho anachopewa na huyu kijana anaitwa Rajwal.
حيث لقد لك
Kwa hakika nitakupa kichapo ambacho hautakisahau wewe.
عليك أن تهرب.
Basi yule bwana alipotaka kumpa kofi, ule mkono ukagoma, mkono ukaparalaizi pale pale. Hatari kwa kweli.
يدي.
Jamani mkono wangu, jamani mkono wangu. Basi Saidi Malik alivyoona kwamba hapa kama kuna tatizo, ikabidi akimbilie maeneo haya ili kujua kwamba Rajwal amepatwa na tatizo gani. Basi Saidi Malik akaja pamoja na wale wasafiri wengine ili kujua nini kinachoendelea kati ya Yusufu na huyu bwana Rajwal ambaye aliyepewa kazi ya kumlinda Yusufu.
لأرى.
لا
Kwa kweli mimi sijui kabisa mkono wangu umepatwa na tatizo gani hivi sasa.
أعرف الوجه
Yaani mkono wangu umepatwa na maradhi ya ghafla.
جعل يضرب
Kwa hakika maradhi haya huwa hayaji bila sababu. Inawezekana umegongwa na nyoka au umebeba kitu kizito wewe.
بينما
Hapana mheshimiwa, kwa hakika haya yamenitokea mimi baada ya huyu kijana kunitoroka.
فعلمت أنه هرب. فتشت
Kwa hiyo mimi nikaanza kumtafuta huyu kijana na nikamkuta amejificha katika ukuta huu.
كالحائط، لكن
Kwa hiyo nikaanza kumchapa, lakini ghafla nikakuta mkono wangu umeparalaizi. Kwa hiyo mkono umeanza kuuma baada ya kumpiga. Ndiyo mheshimiwa, umeanza kuniua baada ya kumpiga.
لهذا الولد
Sasa imekuwaje kijana huyu akimasikini kabisa akasababisha mkono wako kuanza kuuma?
إلهه سوف،
Sikiliza Rajwal, kwa hakika mimi nilishakwambia kwamba Mungu wake anaweza kukuadhibu ukimfanya vibaya huyu. Sikiliza, kwa hakika tumemnunua huyu kwa ajili ya kwenda kumuuza, na haiwezekani tukamuuza huyu ikiwa atakuwa na dosari. Kwa hakika mimi sijui chochote. Kwa hakika hili ni kaburi la mama yangu na mimi nilikuja hapa kwa ajili ya kumuaga tu.
أن أودعها.
لكن
Sikiliza Yusuf, kwa hakika ninavyojua nyinyi mimi makaburi ya watu watumwa watumwa huwa hayawi namna hii.
قبر
Mie siamini kabisa kuwa hili ni kaburi la mamake mtumwa.
من أنت؟
Hebu niambie, hivi wewe ni nani? Yusuf alivyoulizwa kwamba yeye ni nani, kwa kweli hakuwa tayari kabisa kusema kwamba yeye ni nani.
هل ألمت؟
Basi kama wewe hautaki kuniambia kwamba wewe ni nani, basi hamna tabu.
هل تعرف
Na wewe Rajwal, inakuwaje mtu anaweza akakutoroka ukiwa katika mikono yako?
إن
Kwa hakika huyu sio mtu wa kukushinda wewe, ila unatakiwa uwe naye vizuri tu kijana huyu.
خوف
Lakini Yusuf, kwa hakika umempa adhabu kubwa sana yule bwana.
لم
Kwa kweli mimi sijamwadabisha na wala sijampa adhabu yoyote.
أنت مبارك.
Kwa hakika wewe Yusufu umebarikiwa sana.
إن عفو
Mimi nadhani kwamba endapo utakapomsamehe, mimi nadhani machungu yatamtoka.
لن
Lakini yeye anaweza akanipiga mimi sana huyu. Na hapa kwa Mungu wa Ibrahimu, kwa hakika hawezi tena kukufanya jambo baya huyu.
أن يمدوا أيديهم إلي
Basi Yusuf alivyomsikia huyu Maliki akiapa namna ile, akamuuliza, kwani wewe ni katika watu wanaompwekesha Mwenyezi Mungu?
ذلك ابن
Hivyo Maliki akaanza kumtajia nasaba yake ambayo kwamba ametokana na Ismaili, Ismaili ambaye anayetokana na Ibrahimu. Hebu niambie wewe nani kwani?
أنا يوسف.
Mimi ni Yusuf mtoto wa nani? Mbona usemi?
أنا يوسف.
Mimi ni Yusuf mtoto wa kisima.
لا
Yaani Yusuf hautaki kuniambia mimi jina la baba yako?
لك إنني ابن البئر
Lakini si nimekwambia mimi ni mtoto wa kisima kwa sababu mimi nimezaliwa kisimani.
عندما هبط علي رسول من عند الله.
أنا
Kwa hakika Yusuf, mimi unachokisema hata sikielewi. Kama hutaki kunitajia mimi familia yako, basi hakuna tatizo lolote.
ولكن
Lakini ninakuomba umsamehe huyu bwana. Basi Yusuf akamwangalia yule bwana kisha akasema kwamba hakuna ubaya yoyote, kwa hakika mimi nimemsamehe. Hakika wewe ni mwenye kubarikiwa sana ewe Yusuf.
قبر أمك
Basi Maliki akaamua kumfungua Yusufu, kumtoa zile kamba alizomfunga kama mtumwa, ili amwache huru aweze kumwaga mama yake na waweze kuendelea na msafara kama kawaida.
تهيأوا
Basi Saidi Maliki baada ya kumfungua Yusufu zile kamba, akawaambia wasafiri wenzake, sasa tuandae msafara kwa ajili ya kuondoka zetu. Na akamwacha maeneo yale kwa muda Yusufu ili mradi aweze kumwaga mama yake, ili baadaye aje katika msafara waweze kuendelea na safari yao.
Swafu wiki zitimie, nimeshakafiniwa mie, natolewa niswaliwe.
Tukitoka huko sasa tunarudi nyumbani kwa Yakubu alayhi salam, ambako hapa tunawakuta wale vijana ndugu zake Yusufu. Baada ya kuwa sasa wameshamuuza Yusufu, wakawa sasa na wao wanarudi nyumbani. Basi vijana hawa wakapita karibu ya baba yao Yakubu. Basi kila mmoja ambaye alikuwa anapita pale na kumsalimia, Yakubu hakuwa tayari kabisa kuitikia salamu ya mtoto wake yoyote. Haya yote yalitokana na machungu ambayo aliyokuwa nayo kwa Yusufu alayhi salam.
وهل
Kwa hiyo baba ametukasirikia sisi? Baba amewakasirikia kwa sababu nyinyi mnaonekana kwamba hamna huzuni yote.
بعد
Kwa hakika ninavyojua mimi kwamba kwa Bani Israeli kuanzia hivi sasa hatakuwa na baraka yoyote. Na mimi kuanzia leo sitawapenda nyinyi, kwa sababu nyinyi ndio mbwa mwitu ambao mliomla mwanangu.
الذئاب التي
Kwa hiyo nyinyi mtakuwa ni wenye kukasirikiwa na mimi. Basi vijana wale walivyosikia maneno mazito yale kutoka kwa baba yao Yakubu, wakaona bora waondoke tu mahala hapa. Lawi, hebu simama unisikilize.
قد عهدت بأن
Kwa hakika Yusufu nilikukabidhi wewe,
ولولاك
na ukweli ni kwamba kama wewe usingekuwepo mimi nisingemtoa Yusufu.
لماذا
Lakini kwa nini haujamlinda ndugu yako? Basi katika muda ule ule nayo Lea akasimama na kuchukua mkwaju na kuanza sasa kumwadhibu mwanawe Lawi.
ما الذي صنع؟
Hebu niambie, kwa hakika mimi nakulaani kuanzia hivi sasa.
والله على
Kwa hakika laana ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu nyinyi.
وسلم.
Niambie Lawi, Yusufu yuko wapi? Basi kwa kweli Lea alimchapa sana mwanawe pamoja kimkwaju chenyewe tena kile, usiseme. Hata mwanangu mimi hapati machungu na kimkwaju hichi. Lakini tena kama mnavyojua akina mama, mara nyingine unaweza ukamkuta anamwadhibu mwanawe kwa kutumia nywele moja ya kichwani.
لقد
Na tukitoka huko sasa tunarudi tena katika ule msafara, ambapo tunaukuta msafara huu katika kipindi hiki cha jioni wameamua kuweka kambi maeneo haya ili mradi kesho asubuhi kukikucha basi waweze kuendelea na safari yao.
لست أدري ولو أن الدواب
Na pia lau kama wanyama wetu wasingegoma kutembea pale katika kile kisima, kwa hakika sisi tusingekwenda katika kile kisima.
وقلة الماء
Lakini pia lau kama sisi tusingekuwa na kiu, tusingeenda kuchota maji katika kile kisima.
كي نظفر بهذا العبد
Kwa hakika haya yamefanywa kwa kadiri ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu alitaka sisi tumpate kijana huyu tumtoe katika kile kisima, lakini pia tukamuuze na tupate faida iliyokuwa kubwa kabisa. Kwa Hakika ndugu zangu, riziki ya Mwenyezi Mungu popote pale ulipo inakufikia. Kwa haya yote mimi nadhani kwamba amefanyika kutokana na baraka ya huyu kijana ambaye tuliyekuwa naye.
الذي
Na kadhalika Mwenyezi Mungu amefanya kwetu sisi kwa kijana huyu wa Kiebrania kuwa ni riziki kwetu sisi. Basi baada ya mazungumzo yale pamoja na mazungumzo mengine ambayo waliokuwa wakizungumza hawa wasafiri, hatimaye muda wa kulala ukafika. Hivyo wote kwa ujumla wakaamua kulala na kujipumzisha miili yao. Lakini kwa upande wa yule ambaye aliyekuwa anaumwa mkono, kwa kweli yeye usingizi hakuupata kabisa, akaamua kumtoa Mungu wake wa sanamu na kuanza kumuomba sasa Mungu wake.
أغيثي، الوجع سيقتلني، أنقذيني
Naomba uniokoe, kwa hakika mimi nitakufa.
من هذا الوجع،
Ewe Ashtari Kabira, naomba uniondolee maumivu haya niliyokuwa nayo.
من هذا
Basi wakati kijana huyu Rajwal alipokuwa katika maombi yake haya kumuomba Mungu wake wa sanamu, basi maombi haya yalimfanya Yusuf aweze kuamka kutoka usingizini mwake na kumuona yule bwana akiwa ana maumivu makali kabisa, lakini kwa bahati mbaya anamuomba sanamu badala ya kumuomba Mwenyezi Mungu wa kweli. Na kwa upande mwingine yule bwana ambaye alikuwa ni msaidizi wa Malik, naye pia akafungua macho ni mradi kumwangalia Yusuf, manake anaonekana Yusuf anaweza akawatoroka.
هذا الوجع
Basi Yusuf akainuka kutoka katika lile busati ambalo alolalia, lengo na madhumuni ili aweze kwenda kumsaidia yule bwana ambaye mwenye machungu makubwa kabisa katika mkono wake. Na huku huyu bwana mwingine anamwangalia Yusufu tu ni nini anachotaka kufanya.
سوف
Basi Yusufu akawa anamuonea huruma sana huyu bwana ambaye mwenye machungu ya mkono.
عشت.
Na huku huyu bwana mwingine anazidi tu kumwangalia Yusufu nini anafanya. Lakini katika kipindi hichi hichi huyu bwana ana usingizi mkubwa kwelikweli, lakini anajilazimisha sana kumwangalia Yusufu nini anafanya.
أنقذيني
Lakini kama unavyojua bwana, usingizi ni usingizi tu, hauwezi ukakoma nao hata kidogo. Basi Yusufu akaenda katika lile busati lake ambalo alilolala, kisha akakaa katika sehemu ile na akaanza kuomba dua. Na huku jamaa akiamua kumwangalia kwelikweli, pamoja usingizi umemshika. Lakini usingizi ni usingizi tu, hata ukiwa katika maji lazima ulale bwana. Basi huyu bwana ikabidi sasa aanze kupiga mbonji. Lakini pale alivyokuwa amelala sasa katika maeneo yale, ghafla akaanza kuota kumuota Yusufu yupo juu ya mnyama. Tena yupo maeneo ya majangwani ambako kwenye jua kali kweli kweli. Lakini cha ajabu Yusufu akawa yeye amefunikwa na kiwingu ambacho kikawa kinatembea kila anapotembea Yusufu. Basi hivi ndivyo alivyokuwa anaota huyu msaidizi wa Saidi Maliki. Basi ndoto ile ilivyoisha, na yeye akashtuka kutoka usingizini.
كبيرة، الوجع سوف يقتلني،
Basi Yusufu akaenda kwa yule mgonjwa ambaye anayepiga kelele kuhusiana na mkono wake.
الألم.
Basi Yusufu akaanza kuushika mkono ule bwana na kuanza kufanya kama vile anauchua.
أنقذ.
Wakati Yusufu anaushikashika ule mkono, bado yule bwana ambaye ni msaidizi wa Saidi Maliki bado anamchunguza Yusufu nini anachofanya kuhusiana na yule mgonjwa ambaye anaugulia kuhusiana na mkono wake. Basi mara kwa ajabu kwelikweli ule mkono ukapoteza kabisa maumivu na ukarudi katika hali yake ya kawaida. Jambo hili lilimshangaza sana Rajwal.
ماذا فعلت؟
Wewe umefanya nini katika mkono wangu? Mbona uko hivi? Dawa gani ambayo ulitumia wewe mpaka umeniponya namna hii? Umefanya nini? Kwa hakika mimi hakuna jambo lolote nililofanya isipokuwa nimefanya kama vile wanavyofanya watu wengine pale watu wanapopata na maradhi kama haya kwako.
الموضع يسكنه التدليك.
مالك،
Kwa kweli mimi siamini, kwa sababu Malik alifanya sana jambo hili la mbona mkono wangu hukupona.
ماذا فعلت؟
Hebu niambie wewe umefanya nini? Basi yule msaidizi wa Saidi Malik alipoona yale maajabu akaamua kujisogeza maeneo yale. Kwa hakika nilikuona ukiangalia mbinguni.
هل تراك؟
Kwa hiyo wewe ni miongoni mwa wale ambao wanaabudia nyota.
وهل
Hivi inawezekana kabisa ikawa Mungu ni nyota wakati nyota yenyewe mchana zinaondoka?
إذن
Kwa hiyo wewe hauabudii jua na mwezi?
الشمس والقمر أيضا.
Kwa sababu mwezi huo unapatikana usiku na jua linapatikana mchana.
إلهي
Kwa hakika ninayemwabudia mimi ni yule ambaye aliyeviumba vitu hivi.
أبدي أحد.
Huyo ni Mwenyezi Mungu ambaye ni mmoja ambaye anayekusudiwa katika kila jambo. Kwa hakika kijana, una mambo mazito sana. Yaani wewe unaabudia Mungu ambaye hatumwabudii sisi na wala watu wa Katmiri wote hawamwabudii.
Mimi nadhani ya kwamba Mungu wako anakupenda sana kwa sababu kila jambo ambalo unalomuomba lazima akupe. Na mimi kimungu hiki kinanizingua sana. Yaani nimekiomba wewe wala akinisaidii chochote.
أتبرع إليه.
Hebu sogea hapa.
أنا أشكر.
Kwa hakika Yusuf, mimi nakushukuru sana katika jambo hili.
كادت
Kwa hakika mimi hata usingizi nilikuwa sipati kutokana na machungu ambayo nilikuwa nayapata katika mkono wangu.
أكرر إليك.
Kwa hakika ninarudia tena ninakuomba msamaha kutokana na kile kichapo ambacho mimi nilichokupiga. Nakuomba unisamehe ewe Yusuf. Sikiliza, kwa hakika mimi nimekusamehe.
كانت
Kwa kuwa yale makofi mimi nimechapa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa hiyo mimi hata sijali.
أنا
Sikiliza Yusuf, kwa hakika mimi ni mwenyeji wa maeneo haya na mitaa ya maeneo haya yote mimi naijua.
طالما كنت من
Na mara nyingi mimi huwa ndio naiongoza misafara, lakini msafara huu sijui una jambo gani.
أنت الذي تدلنا على الطريق.
وحده
Sikiliza, kwa hakika Mwenyezi Mungu mmoja, yeye ndiye anayeongoza na kadhalika ndiye anayeelekeza.
ويبقي من
Yeye ndiye anayemuongoza yule anayemtaka na kadhalika pia huwa anampoteza yule ambaye anayemtaka. Basi kwa kweli mazungumzo haya ya Yusufu, huyu bwana ambaye ni msaidizi wa Maliki, akayaona ni mazungumzo ya ajabu kwelikweli. Basi kulipokucha asubuhi, wakawa sasa wasafiri wote pamoja na Yusufu wanafanya maandalizi kwa ajili ya kuendelea na msafara wao. Kwa hakika mimi simuelewi kabisa huyu mtoto.
عينت
Kwa hakika ana maneno yaliyokuwa mazito kabisa, na jana alimponya Rajwal.
العلاقة التي
Yaani mimi sielewi kabisa na mahusiano gani kati yake yeye na Mungu wake. Inawezekana huyu ni katika mawalii wa Mungu?
أن يكون.
Hapana, si kweli kabisa. Kama walii wa Mungu kila anapoomba basi huwa anapewa.
قلت
Kwa hakika kama nilivyosema jana kwamba endapo atakapomsamehe basi yule kijana lazima apone, na ndio maana akapona kwa sababu amemsamehe. Sasa kama hivyo ndivyo, vipi kuhusiana na ile ndoto yangu ambayo mimi nilimuota yule akitembea jangwani lakini juu anafuatwa na kiwingu? Sikiliza bwana, ndoto haina dalili yote kuhusiana na jambo hili.
لكن إذا صفى
Ila unachopaswa kuelewa ya kwamba hakika Mwenyezi Mungu yeye siku zote huwa hakatai dua yule anayedhulumiwa.
أعرفه.
Haya ndiyo ambayo mimi ninayaelewa. Basi yule bwana akaamua kumfuata Yusufu na kuanza sasa kumuelezea kuhusiana na matatizo ambayo waliokuwa nayo. Sikiliza Yusufu, kwa hakika maeneo haya yana mazao mengi sana, lakini kutokana na uchache wa mvua yaliyokuwa maeneo haya ndio maana mazao mengi sana yanaharibika.
أنا من أبناء
Nami ninaishi maeneo ya karibu ya mji huu, hatujawahi kupata mvua muda mwingi sana. Kwa hiyo tuna ukame uliokuwa mkubwa kabisa. Sikiliza ndugu yangu, kwa hakika Mwenyezi Mungu ni mpole na kadhalika ana huruma sana kwa waja wake. Basi muda ule ule ghafla kijana yule Rajwal akaja kwa Saidi Malik kuleta taarifa ya kwamba katika mmoja wa wasafiri waliokuwepo pale anaumwa tena maradhi ambayo yalikuwa mazito kweli kweli, hivyo aende kumwangalia. Hivyo Saidi Malik ikabidi sasa aende kumwangalia huyo bwana ambaye mwenye maradhi. Kwa hakika huyu bwana alikuwa anaumwa masiku mengi sana aliyopita, lakini leo maradhi yamemzidi.
إنه ليس
Kwa hakika huyu bwana anaumwa sana. Na ninachokiona mimi kwake, kwa hakika anapumua pumzi za mwisho mwisho huyu.
لا أمل.
Kwa hakika hakuna matumaini yoyote huyu bwana kubaki kuwa hai, atakufa sasa hivi. Mimi nadhani Said Malik kwamba tunatakiwa tufanye jambo, tusimwache afe hivi hivi.
هيا
Basi kama hivyo ndivyo tumwandalie kitanda alafu tukifunge kwa mnyama awe anaburutwa na mnyama, ili tuweze kuondoka naye, kwa sababu hatuwezi tukakaa hapa, kwa sababu hatujui atapona lini.
سر على
تتعافى.
Lakini Yusuf yeye akawa anajifikiria kichwani kwake na akawa anasema kwa hakika lazima atapona huyu. Basi baada ya kumwandalia mzee huyu kitanda na kukifunga kitanda kile kwa punda, basi kijana huyu sasa Rajwal akawa yeye ndiye anamburura mnyama yule ili mradi waweze kwenda naye mgonjwa huyu. Na ukisoma tafsiri mbalimbali za Qur'ani katika surati Yusuf kuhusiana na kijana huyu Rajwal ambaye aliyempiga makofi Yusufu pale alipomuona ametoroka kutoka katika mnyama, zimepokelewa habari nyingi nyingi tu kuhusiana na jina lake, lakini jina kamili ambalo analotumia katika picha hii tunayoiangalia, kijana huyu ametumia jina la Kashmir.
سأموت.
Basi Yusufu baada ya kumuona kwamba mzee huyu yupo katika hali mbaya, yeye kwa kweli hajakubaliana kabisa kumwacha mzee huyu atembee peke yake. Akaamua yeye kuambatana naye, yani kuwa naye pamoja bega kwa bega.
Upande wa mbele kule Malik ibn Audi alipoona kwamba Yusufu yeye anakaa nyuma nyuma, ikabidi arudi nyuma huku kumuulizia kwa nini unabaki nyuma na mgonjwa huyu. Hivi kwa nini Yusuf unapenda kuambatana na huyu mgonjwa?
لكن
Kashmiri akasema kwa hakika nilimkataza lakini hataki kunielewa. Kwa hakika mimi sifurahishwi kabisa na kumwacha huyu mgonjwa peke yake.
لكن
Lakini uelewe kwamba Yusuf maradhi yake huyu bwana ni mazito sana, huwezi ukafanya jambo lolote la kumponya.
إن الله يحب.
Sawa, lakini Mwenyezi Mungu anampenda sana yule ambaye anayemsaidia mwenzake. Sawa, basi Kashmir, hebu muangalie vizuri huyu. Basi Saidi Malik alivyoona kwamba Yusufu anapenda sana kuwa pamoja na yule mgonjwa, akaona bora amwache akae na huyu mgonjwa, na akampa maagizo huyu Kashmiri kwamba awe anamchunguza vizuri na kumwangalia vizuri Yusufu. Basi Yusufu akaendelea kuwa sambamba na yule mgonjwa, na huku akiwa anampa maneno ya kumliwaza kutokana na maradhi aliyokuwa nayo, lakini pia pasi na kusahau kumwombea dua.